Habari mpenzi na mfuatiliaji wa channel ya Mr. Over. Nikukaribishe tena, leo ni siku nyingine tunakutana kwenye channel hii kwa ajili ya mwendelezo wa kufundishana jinsi ya kuweza kubashiri both team to score. Leo kama ni siku ya 10 hivi mfululizo wa both team to score unaendelea kufanya vizuri sana. Niwashukuru wale wote ambao wanajaribu angalau hata kushukuru. Unajua kushukuru napo inamfanya mtu kumpa bidii ya kuendelea kufanya kazi zaidi. Kama wewe ndio mara yako ya kwanza unakutana na video hii, basi ni kuomba usubscribe, like, comment na kushare ili tuwe wote pamoja. Leo tunaendelea na mfululizo wetu wa both team to score kama kawaida. Lakini watu wengi wakiwa wanatoa maoni yao wakisema kwamba game inapatikana moja tu ya both team to score katika mfumo ambao unautoa, game inakuwa ni moja tu, sasa odds inakuwa ni ndogo. Basi leo nakuongezea kanuni mbili. Leo nitakupa kanuni mbili, nitakupa ya both team to score, nitakupa na kanuni ya over 2.5. Ziwe kanuni mbili sambamba ili angalau upate odds mbili na kidogo, au kama zitafika tatu basi itakuwa ni poa zaidi. Basi moja kwa moja twende tukaangalie kwanza both team to score. Tukitoka kwenye both team to score tunaenda kwenye over ya 2.5 ili tupate game mbili angalau. Wale wadau wa odds mbili na tatu angalau basi waweze kunufaika na wenyewe pia. Leo bwana, tuko kwenye gemu ya AC Milan na Udinese. Leo tupo kwa AC Milan na Udinese. Gemu yetu leo ama mfumo wetu leo umemkuta AC Milan pamoja na Udinese. Ukipata gemu ambayo home ana 1.44 kwa siku ya leo, ukipata game kupitia BetPawa yenye home 1.44, 1.44 home, moja kwa moja gemu hii na mahesabu haya yanatupeleka kwenye both team to score. Both team to score. Unaweza ukatafuta game hii yenye mfumo huu home. Kuna wengine wanasema akiwa away inakuwaje? Jamani, hapa tunaenda kwa mahesabu, tunaenda kwa mahesabu, hatuendi kwa kuangalia odds tu kwamba popote zilipo tu tunaenda. Hapana, tunaenda kwa mahesabu. Mahesabu leo yapo kwenye home, yaani namba hii iwe home kushoto. Unajua kuna mahesabu yanayoanzia kulia kuja kushoto na kuna mahesabu yanayoanzia kushoto kwenda kulia. Sasa mahesabu yetu leo yapo kushoto kwenda kulia. Kwa hiyo ukikuta game kama hii imekaa kulia kuja kushoto, ina maana kwamba mahesabu yatakuwepo kinyume, unaweza ukafaulu ama ukafeli. Sasa hatutaki ufeli, tunataka ufaulu. Na kama tulivyoanza tangu tarehe 1 mpaka leo tarehe 11, ina maana kwamba kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 10 both team to score imefanya vizuri mfululizo mara 10, na leo ni ya 11. Sasa niwaombe kwa wale ambao huwa wananiambia kwamba vipi ikiwa away. Hapana, tunaenda kwa mfumo wa mahesabu. Kwa hiyo ukiikuta mechi kama hii imekaa ki away, yani kulia, ina maana kwamba kama utacheza wewe cheza, hapo utakuwa unacheza sasa kwa bahati nasibu. Ukipata sawa, ukikosa basi inakuwa bahati mbaya. Lakini katika mfumo wetu huu wa kushoto kwenda kulia, ina maana kwamba tunakuwa tuna asilimia 98. Tunakuwa tuna asilimia 98 ya ushindi, na asilimia 98 huwa ni kubwa sana. Yeah. Kwa hiyo moja kwa moja tumepata gemu yetu ya kwanza hiyo ya AC Milan na Udinese.
Game hii wanasema inatazamia kutoa 1-1 ama 2-1. Kwa hiyo kwa wale ambao wanacheza correct score anaweza kucheza 1-1 ama 2-1. Okay. Moja kwa moja. Moja kwa moja unaenda kwenye both team to score. Wow, tena odds ni kubwa leo. Tuna odds kubwa kabisa. Kwa hiyo tunaenda kwenye both team to score, tuna odds 2.03. Tuna odds kubwa kabisa leo. Aha. Basi unaweza ukatafuta game hii yenye mfumo kama huu. Ukizipata hizi game hata mbili tatu, naamini utakuwa umefanya vizuri kabisa, utakuwa umewin vizuri kabisa. Game zipo, unaweza ukazitafuta. 1.44 ya kuipata ni shida, ni kwa sababu ni mfumo ambao upo katika mfumo wa uhakika zaidi. Kwa hiyo kuipata inaweza ikasumbua. Yap, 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 hii hapa. Leo zipo, leo zipo kama nilivyosema. Hii hapa. Aha, game hii hapa tumeipata, lakini sasa angalizo, ngoja nikupe angalizo. Mfumo kweli huu hapa tumeupata game ya pili, lakini sasa angalizo, hizi game za under 19 hizi kidogo ingekuwa 21. Hizi game za under 19 hizi kiukweli huwaga zinasumbua katika matokeo. Mfumo kweli huu hapo, lakini hizi game za under 19 huwa zinasumbua kidogo. Ingekuwa 23, under 20, 21, 20 ingekuwa kidogo hizo, lakini hizi 19 la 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 la. Okay, lakini kwa ushauri wangu mimi hizi under 19 bwana usizitumie, japo mfumo uko vizuri kabisa, na hapa wanaonesha both team to score iko vizuri kabisa, na hapa wanaonesha both team to score ipo, ila mimi bana, ushauri wangu achana na hizi under, hata kama utapata mfumo mzuri, lakini hizi under 19 achana nazo, achana nazo, achana nazo kabisa. Kidogo under 20, under 20 kidogo ziko poa. Kwa hiyo yote tuachane nayo, ila ukitaka kuchukua chukua. Umeona odds zake kwanza, odds zake ni ndogo sana, ndogo ndogo ndogo. Sasa usije ukafeli kwa odds ndogo. Hebu tuendelee mbele. Odds, kanuni leo inatoa kidogo, nimeona game zipo, game zipo, game zipo. Okay, game nyingine hii hapa, ndio ile. Okay, kumbe tuko tumepanda juu. Aha, kwa hiyo unaweza ukatafuta game zipo, tafuta kanuni ikiwa home, kanuni iwe inatazamia home. Kwa hiyo tafuta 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 tafuta. Yap, unaweza ukazitafuta, unaweza ukazitafuta. Okay, sasa mimi nikuoneshe sasa kanuni ya pili, nikuoneshe kanuni ya pili. Kanuni ya pili bwana, twende kwenye over sasa, ili angalau leo tupate hata odds kidogo za kutosha. Ehe, twende kwenye over. Kwenye over leo bwana, tunasimama kwenye upande wa kanuni huo, hii hapa. Kwenye over leo tunasimama kwenye upande wa kanuni hii hapa. Tunaenda kwenye kanuni hii hapa. Tafuta game ambayo over ya 1.5 iwe ina 2.24. Tafuta game ambayo 1.5 ina 1.24. Alafu sasa kwenye magoli matatu hapa Kuwe kuna 1.78. Ya, ni kamtihani kidogo, lakini game zipo, game zipo na hizi namba zipo pia. Kwa hiyo hii ndio kanuni ya pili ya over 2.5. Kwa hiyo tafuta game ambayo kwenye 1.5 kuna odds ya 1.24, alafu kwenye 2.5 kuwe kuna odds ya 1.78. Zipo, wala usipate shida, zipo kabisa, zipo kabisa, tafuta. Basi leo tumepata gemu mbili hizi. Hizi gemu mbili nikiangalia hapa tuna odds 3.61. Jamani, hazitoshi tu hizi game, zinakutosha. Hebu lizika, lizika na odds tatu, tupie hela yako hapo, kama ni 5,000 sio mbaya, unajua ya, ukitupia 5,000 na 16,000 ina maana kwamba una 11,000 faida. 11,000 kwa siku ni kubwa. Ukiingiza 11,000 kwa siku ni kubwa, ina maana kwamba kwa siku 10 wewe utakuwa una laki. Ni hela ndefu, ni unakuwa una kakitega uchumi hapo ambako anakuongezea faida ya 11,000 kwa siku. Yeah, kitega uchumi kikubwa. Hebu rizika na hizi odds tatu, alafu stake hela yako hapo, tukutane siku nyingine. Kama kawaida, ukiwa una swali lolote ama ushauri ama una jambo lolote unataka kuuliza, wewe ni cheki, afu tutawasiliana.